Haya, nikirudi kwa hii ya Moses Kuria. Moses Kuria amekuwa na mdomo sana, akakuwa na mdomo, akakuwa na mdomo. Moses Kuria leo hii nashangaa court ikikuja ikimnyang'anya mali zake zote, wakisema hizo mali alipata kwa halali. Kwa sababu gani? Moses Kuria amejoin Gachagua. Tumeona juzi Muturi amekuja amefukuzwa, the same same akakuja akanyang'anywa security. Huyo tu kidogo kidogo yenye tumeona hapa Mwiki ati Moses Kuria ati Gachagua kufukuzwa na magoons wenye nani alikuwa amepatiana, wenye Ruto alikuwa amepatiana na huyu anaitwa Gaucho na nani na huyu governor wa Nairobi. Moses Kuria akaamua sasa, yeye ameona watu wa Mount Kenya wananyanyaswa, acha sasa ni atafute njia nyingine. Hata hiyo siku tukumaliza siku moja, hata hiyo siku haikuisha. Nasikia koti ndio hiyo. Wanasema nani Rika, nani Moses Kuria zilikuwa nyumba hata sema tu mali yake yote. Wakakuja wakasema ile zenye ziko Ruaka zote, koti ikaamua ikachukua zote. Na huyu ni ule mtu alikuwa anaongea, yani ule ukikuwa na kwa serikali unaongea vizuri na unasema vizuri, wewe kwa serikali utakuja kuteswa. Hiyo ndio inakuanga, utakuja kuteswa. Lakini mimi nataka kuambia Moses Kuria, saa hii wale watu wenye unaongelea mabaya, ndio hii mabaya inakuja kukukuta. Na unajua vizuri hii serikali si serikali ile ya Uhuru yenye mtu alikuwa anaongea Uhuru anamwacha. Mwana anafanya kenye anafanya Uhuru anamwacha. Hii unaongea vibaya uka against kwa hiyo serikali. Unasukumwa nje. Ukisukumwa nje kidogo kidogo umewekelewa makosa. Baada ya makosa unakuja unanyang'anywa nini? Unakuja unanyang'anywa mali zako. Na mimi nataka kuuliza hii serikali kitu kingine moja. Sasa hivi unanyang'anya mtu mali. Nimeona hapa huyu MP wa Bungoma anaitwa ule mwenye amejivalia kilemba. Anaitwa sijui nani? Barasa, sijui ni Barasa ama nani? Didmus Barasa. Juzi tumemwona kwa hii nini? Hii ni ya FC. Amekuwa na chopa. Amenunua chopa mpya. Pesa zimetoka wapi? Kuja huyo wa nini wa Sirisia anaitwa huyo MP mwenye alibanga pesa za nini? Hizi pesa za nini? Za bodi ya Sirio. Ndio huyo. Akashikwa kidogo kidogo akaachiliwa. Ako nje. Lakini sasa wale watu wenye wanaongea vibaya na wako nje ya serikali, wale watu ndio wenye mali zao zinanyang'anywa, unapata wengine wanaambiwa wanafungwa maisha. Ukikuja Muturi ndio huyu juzi ametolewa kwa nini kwa serikali, kidogo kidogo amenyang'anya security. Sasa niulize, hii tuseme sasa kwa ukweli, kama wewe ni mtu mwenye unaongea, wewe ni mtu, tuseme kwa hii serikali kila mtu tukue waongo. Tuseme Ruto amefanya kazi, Ruto hajafanya kazi, tuseme amefanya kazi. Ruto hajakidnap watu. Kuna mtu akaitwa nani? Kuna mtu akaitwa Murkomen. Kwa hizi vitu sasa za Kuria hizi. Mtu anaitwa Murkomen. Anasema vizuri ati Muturi anafichua siri ya serikali, kumaanisha abduction. Kumbe ilikuwa ni siri serikali ilikuwa inataka tujue. Wakina Kuria wanajua vizuri ni watu wanaongeanga ukweli. Kuria naye akiwa mlevi ataongea ukweli yake yote. Juu sasa yeye aliona kitu imefanyika kwa brother yake akaona hapana. Mimi naingia ndio unapata kidogo kidogo mali yake ndio hiyo inachukuliwa. Na mimi nauliza swali moja, kama mali ya nini ya Kuria ndio inaweza chukuliwa na court. Then ile pesa yenye nani yenye banki ya Absa inadai nini? Hasa ni Joho. Mbona mjaende kwa nini? Mjai pitisha hiyo mnyanga mchukue mali zake? Hii za Moses Kuria ndio zimechukuliwa. Juu court imepitisha, lakini ukienda pale kwa banki ya Absa, sijui ni Absa au gani, Joho anadaiwa deni, alichukua pesa hajalipa. Then huyo court haijaipitisha hiyo na haijai sema huyu mtu tunamnyang'anya hii mali, lakini Moses Kuria ndiye amenyang'anya mali. Mimi nasema Moses Kuria kunyang'anya mali si shida. Wale ni watu wenye wamefanya hii Kenya, hii Kenya ikakuwa ni Kenya. Sasa hiyo unatembea Kenya, wewe unaona uko Kenya, lakini ukifika pale mbele unaona kama uko Kenya. Sasa uko kwa nchi ya, uko nchi nyingine ya Misri, uko Farao. Ndio mimi nasema saa hii hata president wetu si president, huyu ni Farao. Hii.
Nchi yenye tuko sahi, president mwenye tuko naye ni Farao totally. Tuko kwa nchi yenye tuko kama watumwa. Sasa unafanya makosa leo hii utakuja kunyang'anywa kitu yenye uko nayo. Jua nini? Wewe si Mkenya, wewe ni Mkenya lakini wewe si Mkenya. So mimi naambia kina Moses Kuria, sasa hii kaeni mkijua serikali yenye mko, mliambiwa after 50 years ndio mnakuja kupata uongozi. Ndio kwa sababu mnakuja mnanyang'anywa mali zenu. Mnakuja mnafanyiwa vituko vituko na nyinyi mmenyamaza, wengine wenyu mmenyamaza tu. Jiulize hii serikali ikiingia, kitu ya former president alifanyiwa. Ndio mngejiuliza sisi tukitoka tungefanyiwaje? Juu mmeona Rigathi Gachagua kwake kwenyewe ndiye anakuja anafungiwa mpaka na mapolisi hawezi akatoka. Kidogo kidogo ndio huyo tumekuja Moses Kuria naye ndio huyo wanakuja wananyang'anya yeye nini mali zake zote, nyumba zenye ziko Ruaka. Alafu mnatuambia Kenya sisi tuko na president ama tuko na Farao. Hizi ni zile nchi tunangoja ule kiongozi atakuja kutoka labda mali fulani kama Moses akuja atuokoe. So mimi naambia Kuria, mdomo yako ndio imekumaliza 100%. Mdomo yako ndio imekumaliza. So mimi kitu yuko toka serikali ujiunge na Gachagua. Hiyo tu. At least umalize ukiwa nje. Kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui Maina Njenga. Kutoka apigwe na Mungiki wenzake, sasa amenyamaza haongei. Kutoka apigwe na Mungiki wenzake haongei, alikuja akanyamaza. Hata tujui siku hizo sijui anaongeleanga wapi. Sasa na huyu ndio mtu mlikuwa mnasema ati Mount Kenya mko na kiongozi. Kutoka shutuliwa tu kidogo akanyamaza. Sasa mimi naambia viongozi wa Mount Kenya, mtu mwenye amebaki, na mimi naomba Faruku tena, nikirudi kwa Faruku nipigie tena Kimani Ichung'wah. Ni kweli.